Sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu. Oh, Jehova umetamalaki, jina lako ni kuu, tunakupa sifa na heshima, oh adhama haulinganishwi, wewe ni Mungu wa pekee.
Mpendwa msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya alfajiri hii njema, siku ya Jumatatu hii ya leo, siku njema ambayo Bwana ameifanya kwa ajili yetu, ya kwamba ametupa pumzi ya uhai tukapate kumtumikia yeye tena katika siku njema hii ya leo. Ni neema ya kipekee kabisa ambayo Bwana ametupa nafasi ya kutafuta uso wake katika siku hii. Siku zote Mungu anapotupa neema ya afya ni siku nyingine nzuri ya kumtumikia yeye. Na mimi amenipa ujumbe wa kinabii wa kusema nawe siku hii ya leo pamoja nawe kutoka katika kitabu kile cha Isaya sura ya 35 mstari wa kwanza mpaka ule wa 10. Mungu anasema, uko mji wa kicheko na furaha ambao hakika Bwana Yesu ameenda kuuandaa. Ngoja nisome neno hili. Isaya 35 mstari wa kwanza mpaka ule wa 10. Nyika na mahali palipo ukiwa patafurahi, jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi. Litachanua maua mengi na kufurahi, naam, kwa shangwe na kuimba. Litapewa uzuri wa Lebanoni, utukufu wa Karmeli na Sharoni. Watauona utukufu wa Bwana, ukuu wa Mungu wetu. Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa, na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kurungu, na ulimi wake aliye bubu utaimba. Maana katika nyika maji yatabubujika na vijito jangwani, na mchanga ung'ao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji, na nchi yenye kiu itakuwa chemichemi za maji. Katika makao ya mbweha walipokuwa wamelala patakuwa na majani pamoja na mianzi na manyasi. Na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali, hata panda juu yake hawataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo, na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao. Nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Baba, katika jina la Yesu ninalihimidi na kulitukuza jina lako Mungu mkuu, kwa kuwa ahadi zako ni kweli na niamini. Ukizungumza habari za Bwana Yesu kwa kinywa cha nabii Isaya, akitabiri kwa habari ya ule mji ambao Kristo anauandaa. E Mungu, ninaomba neema ya kusema ujumbe huu kwa ajili ya watoto wako, e Bwana. Tukikumbushana kwa habari ya ujumbe huu, e Mungu, kwa habari ya ule mji ambao Bwana ameenda kuandaa. Ninaomba neema yako, e Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, Ninataka nikutie moyo wewe ambaye unanisikiliza. Nataka nikutie moyo alfajiri hii ya leo ya kwamba uko mji ambao ni wa kicheko na furaha Bwana Yesu ameenda kuandaa kule mbinguni. Maneno ya Nabii Isaya ambayo tumemaliza kuyasoma, Bwana Yesu anayathibitisha katika Yohana sura 14 mstari ule wa kwanza mpaka wa 3. Alikuwa akisema ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Haya ni maneno ya Bwana Yesu yeye mwenyewe akiyasema ya kwamba alivyopaa mbinguni alienda kutuandalia mahali. Alienda kutuandalia mahali. Nasi kama wana wa Mungu ni muhimu sana kukumbushana haya. Ni muhimu sana kukumbushana haya, maana nyakati nyingi zimepita, kumekuwa na uzushi wa mambo mengi, na uzushi huu haujaanza leo. Hata enzi za mitume uzushi huu ulikuwepo. Watu walisema ya kwamba Yesu hatarudi tena, Yesu hatarudi tena. Uzushi huu haujaanza leo. Mtume Petro anasema ya kwamba, lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu awaye yote apotee, bali wote wafikirie toba. Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa hivyo, imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa, mkitazama hata ije siku ile ya Mungu na kuihimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafumuliwa zikiungua, na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka. Lakini kama ilivyo ahadi yake, mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Mara nyingi huwa nikiyatazama maisha, mara nyingi huwa nikitazama mambo fulani fulani, mara nyingi nikitazama mwenendo wa maisha kwenye maeneo fulani fulani ndani na nje ya nchi, hakuna neno ambalo huwa linanifariji kama hili ambalo Mtume Petro analisema ya kwamba tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Katika maisha haya unaweza ukaona kwenye maeneo mengi haki ikikiukwa kwenye maisha ya watu wengi. Unaweza ukaona, mpendwa msikilizaji wangu, haki ikikiukwa. Wewe unaweza ukafanya tathmini kwenye maisha yako. Na ukifanya tathmini unaweza ukagundua haki inakiukwa hata ndani ya nyumba yako. Haki inakiukwa hata ndani ya ndoa yako. Haki inakiukwa hata ndani ya kanisa lako. Haki inakiukwa hata ndani ya nchi yako. Unaweza ukashangaa ukakuta mambo kama haya yanakiukwa. Lakini Mtume Petro kwa uwezo wa Roho Mtakatifu anatutia moyo. Anasema tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Uzushi wa kwamba Yesu hatarudi na wala hakuna mbingu mpya ni vitu ambavyo vilikuwepo tangu enzi na enzi. Tunavyosikia leo wajinga wakizungumza maneno kama hayo si mambo ya kushangaa, kwa sababu ni mambo ambayo yamezungumzwa tangu enzi na enzi. Nilimsikia mtu mmoja mahali fulani akisema ni heri uamini ya kwamba Mungu yupo, hata kama ukija kufa huko mbeleni ukakutana naye hutapata shida, kuliko kutokuamini kwamba Mungu, kuliko kufikiria kwamba Mungu hayupo halafu ukaja ukafa ukakutana naye. Uko uzushi mwingi, watu wakisema kwamba hakuna Mungu, watu wakisema kwamba Yesu hakufufuka, watu wakisema kwamba Yesu hatarudi. Uzushi huo ni uzushi ambao upo katika dunia hii ya leo. Lakini ninataka nikutie moyo. Ninataka nikutie moyo.
Asubuhi ya leo, ewe ndugu yangu, jipe moyo, usiogope, maana Mungu wetu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kutuokoa. Wewe ambaye umemtumaini Yesu katika maisha yako, Mungu atakuja kutuokoa. Wewe ambaye umejitoa kumtumikia Mungu aliye hai, Mungu atakuja kutuokoa. Upo mji mpya ambao Bwana ameenda kutuandalia. Ni mji wa kicheko na furaha, anauandaa Bwana Yesu. Alisema ya kwamba tusifadhaike mioyoni mwetu, kwa kuwa tunamwamini Mungu, tumwamini naye Yesu Kristo aliye hai, kwamba nyumbani mwa Baba yake kuna makao mengi. Kama yasingekuwepo, yeye anasema kwamba asingeweza kutuambia, lakini ameenda kutuandalia mahali, ameenda kutuandalia mji mpya. Mji huo ni mzuri. Nabii na Mtume Yohana katika Ufunuo sura 21 mstari wa 9 mpaka wa 12, akionyeshwa maono na Bwana Yesu mwenyewe, anazungumza jambo hili. Ufunuo wa Yohana sura 21 mstari wa 9 mpaka wa 12. Akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho, naye akanena nami akasema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwana kondoo. Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ikishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, wenye utukufu wa Mungu, na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi kama kito cha yaspi, safi kama bilauri. Ulikuwa na ukuta mrefu mkubwa wenye milango 12, na katika ile milango malaika 12, na majina yameandikwa ambayo ni majina ya kabila 12 za Waisraeli. Mpendwa msikilizaji wangu, upo mji mkuu, mji mpya ambao Yesu ameenda kuandaa, Yerusalemu mpya. Sio Yerusalemu hii ambayo iko Israeli ile, iko Yerusalemu mpya ambayo Yesu ameenda kuiandaa, ambayo anasema ya kwamba watu walio safi ndio watakaoingia, wachafu hawataingia katika mji huo. Watu waliojitayarisha, ambao Mtume Yohana anasema watakatifu wazidi kujitakasa, lakini wewe mwenye dhambi endelea kutenda dhambi. Yesu anasema ya kwamba uko mji mkubwa mzuri mtakatifu ameenda kuandaa. Mji huo utakuwa kweli ni mji wa kicheko na furaha, ameenda kuandaa, lakini wasio safi hawataingia, wataingia watakatifu pekee katika mji huo. Mpendwa msikilizaji wangu, sijui wewe maisha yako yamekuwaje katika njia hiyo. Biblia inasema kwamba hata wajinga hawatapotea. Huwa ninapenda kuomba maombi ya namna hii. Huwa napenda kumwambia Bwana, hata kama nikiwa mpumbavu katika njia hii sitapotea, maana imeandikwa kwamba hata wajinga hawatapotea katika njia hii. Maadamu nimejitoa kumtumikia Mungu kwa uaminifu na kwa utakatifu, sitapotea katika njia hii, na watakatifu pekee ndio watakaoingia katika njia hii. Wasio safi hawatapata nafasi, hawatapata nafasi katika mji huu, hawatapata nafasi. Mpendwa msikilizaji wangu, mimi sijui maisha yako yamekuwaje. Jumatatu ya leo ninataka ukatathmini maisha yako. Unapoenda kutembea na Yesu katika wiki hii, hebu yatathmini maisha yako mpendwa msikilizaji wangu. Umeenenda vipi katika maisha yako katika wiki hii? Uko tayari kuingia katika mji ule wa kicheko na furaha? Mji mzuri mkubwa, mji mtakatifu wa Yerusalemu ambao Yesu ameenda kuandaa. Ni zaidi ya miaka 2000 sasa Yesu anauandaa mji huu. Lakini usiogope wala usifikiri kwamba Yesu anakawia kuja. Nyakati zimeenda mno, majira yamekwenda mno, dalili zinaonyesha kila aina ya alama ya kwamba Yesu amekaribia kuja. Yako mambo mengi ambayo tunayaona kwenye dunia ya leo yanaashiria kabisa ya kwamba Yesu yuko karibu kurudi. Yako mambo mengi. Ukisikiliza ule unabii ambao Yesu aliusema katika Mathayo sura 24, utagundua kuna mambo mengi ambayo Yesu ameyasema yanatimia. Alivyozungumza kwa habari ya vita kati ya nchi na nchi, alivyozungumza kwa habari ya kupungua kwa upendo kati ya ndugu, alivyozungumza kwa habari ya matetemeko ya ardhi, alivyozungumza kwa habari ya mapigano, alipozungumza kwa habari ya makristo wa uongo, walimu wa uongo, wachungaji wa uongo, manabii wa uongo. Haya mambo tunayaona wazi wazi katika karne hii ya leo. Tena alijaribu kufananisha jinsi ambavyo Sodoma na Gomora walivyokuwa wakitenda dhambi, ndivyo kizazi cha leo pia. Unaweza ukaona dhambi ambavyo zinatendwa katika dunia hii ya leo kama Sodoma na Gomora ilivyokuwa ikitenda. Msikilizaji wangu, mara ya kwanza nilimsikia mhubiri, nilikuwa kijana mdogo, nilisikia mhubiri akisema ya kwamba dunia leo ni zaidi ya Sodoma na Gomora, kiukweli kabisa nilimkatalia. Mimi huwa nina tabia ya kutafiti mambo. Nilimkatalia kabisa, nikasema dunia ya leo haijafikia Sodoma na Gomora, kwa sababu nilikuwa nimesoma kwenye Biblia story ya Sodoma na Gomora jinsi ilivyo na uchafu waliokuwa wakiutenda. Kwa ndio maana nikawa na basis ya kukataa kwamba hatujafikia Sodoma na Gomora. Lakini ukweli ni kwamba nilikuwa nikiangalia mazingira ambayo nilikuwa nayaishi, mazingira ambayo nilikuwa nakulia. Unajua, kama uko Nyangao, umekulia Nyangao, umesomea Nyangao, umeoa Nyangao, huwezi ukajua mambo yanayotendeka Mtwara mjini. Of course, labda kwa sababu ya mtandao leo unaweza ukawa unayajua kwa sehemu. Lakini nilivyokuja kukua, nikasoma, nikaja kujua maisha ambayo watu wanaishi kwenye nchi fulani fulani, nilikuja nika regret ndani yangu. Nikamwambia Mungu tu nisamehe, nilikuwa nabisha, kumbe mambo haya yapo. Na Mungu alinipa neema siku moja kwenda kwenye nchi ya Marekani, nikashuhudia haya mambo. Actually, kabla sijaenda Marekani, Mungu alinipaga neema kwenda South Africa. Nikaenda kuona uchafu ambao unafanyika kule. Nikasema kweli dunia imefika mahali pabaya. Lakini ndugu, Mungu akikupa neema ukaenda nchi ya Marekani, Wamarekani ni kama watu ambao wamechanganyikiwa. Wamarekani ni kama watu ambao hawajielewi. Pamoja na kwamba wanajitahidi mno kutengeneza status ya nchi yao, lakini kati ya nchi ya watu ambao wamechanganyikiwa, Marekani ni mmoja wao. Wanafanya vituko ambavyo ukiviona unasema kweli, hakika watu tumefikia dunia leo kama Sodoma na Gomora. Ndugu yangu msikilizaji wangu unayenisikiliza asubuhi ya leo, uko mji mtakatifu ambao Yesu amekwenda kuandaa. Ni mji ambao wasio safi hawataingia, watakatifu pekee ndio watakaoingia. Na mimi ninapenda nikuulize swali hili asubuhi ya leo. Je, katika Jumatatu hii ya leo unajiona uko tayari kuingia katika mji huo? Unajiona ya kwamba umemtegemea Yesu, umetembea na Yesu katika maisha yako, uko tayari kuingia katika mji huo? Kama unajiona ya kwamba unapungukiwa, kama neno la Mungu linavyosema katika Warumi sura 3 mstari wa 23 ya kwamba wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kama unajiona umepungukiwa na utukufu wa Mungu, Jumatatu hii ya leo ningependa kwenda kuomba nawe ili Mungu akakupe neema ya kuingia katika mji ule. Hujui wewe, hujui mkataba wako wa maisha utaisha lini, hujui utakufa lini. Mpendwa msikilizaji wangu, sijui kama ni leo, kesho au siku gani. Mimi sijui nitakufa lini, lakini nilisema nawe majuzi hapa, tangu nilivyookoka sijawahi kuogopa kufa. Niko tayari kufa kwa sababu kufa ni faida. Ninapenda wewe ambaye uko tayari siku hii ya leo kumpokea Yesu akupe neema ya kuingia kwenye huu mji mtakatifu ambao ameenda kuandaa kwa muda wote huu. Hebu fuatana pamoja nami katika sala hii. Sema: Bwana Yesu, nimesikia ujumbe wa neno lako, ninatubu mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, ninakuomba unisamehe dhambi zangu zote, makosa yangu yote na uovu wangu wote niliyokutenda katika maisha yangu. E Mungu, unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Karibu Roho Mtakatifu ndani ya moyo wangu, unifinyange, nimtumikie Mungu aliye hai maisha yangu yote yaliyo mbele yangu, katika jina la Yesu, amen. Ngoja nikuombee. Baba, asante kwa kumsamehe mpendwa msikilizaji wangu huyu ambaye amesala sala hii ya toba pamoja nami. Ninaomba umsamehe Baba na umtakase kwa damu ya Yesu. Umesema ya kwamba umenipa amri, wowote utakaowasamehe dhambi zao nao watakuwa wamesamehewa, na wote utakaowafungia watakuwa wamefungiwa. Yesu, wewe ndiye unayesamehe dhambi, nami ninakushukuru kwa ajili ya ndugu yangu huyu. Ninatamka kufunguliwa kwake kutoka kwenye kifungo hiki cha dhambi. Yesu, ninaomba umtakase kwa damu yako ya agano iliyomwagika pale msalabani, ukatununua kuwa mali ya Mungu. Mtakase e Bwana katika roho yake, nafsi yake na katika mwili wake. Ninakumbuka maneno yako Mungu, unasema kwamba wewe ukisamehe unasamehe. Tukiziungama dhambi zetu, wewe ni Mungu mwaminifu na wa haki, hata unatusamehe na kutusafisha na udhalimu wote. Kama magharibi na mashariki zilivyo mbali, ndivyo nawe Mungu unavyosamehe na kututakasa. Nami ninaomba usamehe na kutakasa dhambi za ndugu yangu huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na umpe neema ya kusonga mbele katika kukutumikia wewe. E Mungu, ninaomba ukapate kumsaidia. Wema na fadhili zako Mungu zikawe pamoja naye. Asante Mungu ambaye umempa neema mpendwa msikilizaji wangu huyu wa kusikia ujumbe huu siku njema hii ya leo.
Wema na fadhili zako Baba zikamfuate katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, ninakusihi sasa, wewe ambaye umesali sala hii pamoja nami, hebu tafuta kanisa lililo karibu nawe, ukaende ukajifunze neno la Mungu na kuomba pamoja na watu wengine ili ukaendelee kukua. Kama utakuwa na jambo lolote ambalo utapenda niombe nawe, namba zangu ni 0786969273, 0786 96 92 73. Kama utakuwa na jambo lolote nipigie simu au nitumie ujumbe nami nitaenda kuomba nawe. Mimi ni mtumwa wa Kristo Shagihilu wa Shagihilu. Ninakutakia baraka za Mungu katika juma hili zima. Mungu akatembee pamoja nawe, akafanikishe kila kazi njema itakayoenda kuguswa na mikono yako. Kila kuingia na kutoka kwako, utukufu wa Mungu ukakulinde katika jina la Yesu. Amen.
Kutoka misho ya nchi, kila mwenye pumzi na kusifu wewe. Na pande zote za dunia hii, wanadamu wote na wakutukuze. Kutoka misho ya nchi, kila mwenye pumzi na kusifu wewe. Na pande zote za dunia.